Kuposti kwenye akaunti yako ya Instagram ni Januari 4. Unaweza ukaambia Watanzania kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hapa katikati mpaka ukaacha kuposti kwenye akaunti yako ya Instagram?
Nilipata shida, akaunti yangu ilipata shida. So ndo maana nikawa sionekani. Kwa hiyo kutoka kipindi hicho wanaishughulikia.
Ukaribu ambao ulitokea hapa katikati kati yako na Rayvanny ni moja kati ya ukaribu ambao ulizua maswali mengi sana, watu wakieleza kama kuna mikakati ya chini kwa chini ambayo inaendelea ya mahusiano kati wewe na Rayvanny. Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho watu wengine hawakijui kati ya wewe na Rayvanny ambacho watu kulizuia maswali mengi sana?
Sijui, lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba watu wana tabia yani ya kujudge kitu kabla hawajakijua. Like mtu ukiwa tu karibu na mtu, let's say hata nikiwa karibu na wewe, basi tayari wana mahusiano. Lakini kuna urafiki, kuna kupiga story, sisi ni wasanii wote, tunabadilishana mawazo, tunategemeana. So nachoweza kusema ni hicho tu.
Na ukaribu huo labda na maswali, maneno mengi ambayo yalielezwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa upande wako wewe ulikuwa unayaonaje? Yalikuwa yanakuaffect vipi ama yalikuongezea nini au yalikupunguzia kitu gani?
Kiukweli hajanishughulisha kabisa kwa sababu ni kitu ambacho hakipo. So
Na juzi katikati kulitokea maneno mengi sana pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya mtoto wako kuposti picha mtoto wako, lakini maswali mengi sana yakaja kuonekana baada ya watu kucomment ile picha mtoto wako kwa vibaya, ambayo ilionekana kama kukuumiza, lakini hata mtoto mwenyewe pia ilikuja kuonekana kama ilimtacha, akaja akaongea maneno ambayo na yeye pia ilionekana kama kumuumiza hivi. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kile kitu ambacho kilitokea mpaka ikawa vile?
ndo kama hivyo unavyosema watu wali comment na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniuma kwa sababu yule ni mwanangu na maneno yaliyoongelewa sio mazuri kiukweli. So iliniuma.
Labda sasa kwa baada ya tukio lile kutokea, utaendelea kuposti zile picha tena ama itakuwa ndio mwisho wa wewe kuposti picha kama zile ambayo ulimposti mtoto wako?
Sioni shida ya zile picha, nitaposti kwa sababu ndivyo alivyo. Ni mzuri. So kama wako jealous kwa sababu ni mzuri, I don't care. Lakini kwa mtu ambaye ataongea vibaya au atasema vibaya kuhusu mwanangu, sheria itachukua mkondo wake kama ilivyochukua hilo lililopita. So
Unahisi ni wivu tu ama kuna kitu gani kingine?
of course ni wivu, hamna kingine cha zaidi.
IRENE UWOYA tumeona hapa katikati kusemekana kama kuna kawimbo ambacho umekaimba. Hii ina ukweli wote?
Na wimbo na Rosary.
Humu ndani umeimba, umechana.
Utaona ikitoka.
Unaweza kutupa kidogo hapa action yake kidogo humu ndani ulivyoimba?
Hapana, no, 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 no. Utaiona tu ikitoka. Mtaniua.
Na
Tarehe 20 kuna nini?
Tarehe 20. Tusubiri tuone. Si mtakuja mtaona. Yeah.
Alafu jina jipya nasikia, ni nini kile?
Tusubiri tarehe 20.
Tusubiri. Ni Krishi nini?
I don't know.
Alafu naona nikakuvalisha.
Si mwenyewe nimevaa mwenyewe, atanivalishaje mtu sasa?
Inaitwaje hii? Hii style inaitwaje?
Sijui eti inaitwaje style? Inaitwaje style?
Don't touch my shirt.
Don't touch my shoulder.
Bana, mguu umefanyaje tena? Nilikuwa sijashtukia. Shingoni. Mguu umefanyaje?
Mguu. Mguu umeteguka.
Ah, ilikuwaje tena umepigana na nani? Na shemeji?
No, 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 hapana. Wenyewe tu.
Ndio ukae pale kufanya interview.
Unafanya mazoezi siku hizi?
Ngoja akae basi kidogo maana anaumia. Ngoja akae.
Hapana, sifanyi mazoezi.
Ngoja akae.
Basi tumemaliza.
Ngoja kidogo, maswali mawili ya mwisho. Tatu hapo.
Kaa
Shingoni pale jamani.
Hamna kaa.
kioo sasa hichi. Unaweza kukifungua hichi?
Safi. Kwa mara mwisho tulifanya interview tukiwa kwenye jengo la Sabasaba. Baada ya hapo tuliona ulikuwa kuna ile baa ambayo tulikuwa tulizindua pale Sabasaba. Je, sasa hivi kuna mwendelezo wote?
Yeah, si unajua kuna last minute Sinza. Ndo mwendelezo.
Ya, kwa sababu tumeona umekaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tangia umetoka pale hatukujua unafanya nini. Yaani kwa sasa hivi upo kimya kwa muda kirefu
No, sio kwamba nipo kimya, nilikuwa nafanya marekebisho. Yeah, kwa hiyo soon tutaifungua.
tu. Ni maeneo yale yale au utabadilisha sehemu?
Pale pale.
Okay, tumeona kuna posti ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ambayo unaposti. Hatujajua ni kitu gani ambacho unataka kukizindua, kwa sababu watu wengi wana bado wapo kwenye mishangao. Sasa sijui unaweza kuwaelezea ni kitu gani ambacho kiko tayari.
Mimi nadhani tusubiri hiyo tarehe 20. Watajua kesho kutwa tu.
Yeah, nilikuwa na Arusha. Arusha ulikuwa unafanya nini?
Arusha. Arusha si kwetu.
Ni kwenu, lakini mimi sikuona katika mazingira ya kwenu.
Uliniona kwenye mazingira yapi?
Yaani nilikuona Arusha na kitu ambacho nimekiona ni kwamba sasa hivi una mahusiano mengine mapya. Sasa hatujajua na hujapenda kuweka wazi.
Yeah, mimi nadhani hivyo vitu vyote mtavijua very soon.
Hiyo tarehe 20 au?
Maybe.
Yule kaka mrefu Tolu ni nani? Ambaye sasa hivi tunaona mazingira mengi ambayo ukisafiri hata mikoani uko naye karibu.
Ah, yule ni msaidizi wangu.
Yaani hapo ni kushusha tu.
Ni msaidizi wako yule mrefu.
Oh yeah.
Tolu mrefu.
Meneja wangu.
Kuna swali moja la kichokozi ambalo nilikuwa nataka nitegemee majibu kutoka kwako.
Nipe mic nimuulize.
Next, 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 please, next. Swali lingine, I have to go.
By the way, pia watu wanasema kwamba IRENE UWOYA hapa karibuni kumekuwa na story nyingi ambazo wanazungumza kwamba inaweza kuwa anaenda kufunga ndoa kwa mara ya kwanza. Ikoje pia?
Mara ya kwanza mimi nishawahi kufunga ndoa. Hii itakuwa ya kwanza ndugu yangu, vipi?
Ambayo ni public useme.
Hata zile zilikuwa public au?
Akaunti umeripoti TCRA, maana umesema hauna akaunti Instagram social media.
Yeah, sina kwa hiyo.
Na umeshatoa taarifa TCRA au polisi?
No. Polisi yes, nimetoa taarifa kwa sababu kuna watu wanatumia jina langu kujifanya kwamba ni wao and wanatapeli watu. Kwa hiyo nimetoa taarifa.
Kuna akaunti moja imeshiba sana ile. Ina audience ya kutosha. Hata ile sio ya kwako pia?
Ipi hiyo? Sorry.
Ile ambayo inaishia 8 mwisho eh?
Ile ambayo ina 800,000 sijui.
Hapana, sio ya kwangu. Na nadhani ndo hiyo sana imeleta shida kwa sababu nimepata malalamiko mengi na ndio maana niliamua kuongea kwamba sina account kwa sasa. Nitakapokuwa tayari ninayo, basi watu watajua tu.
Kwa nini ulikaa muda wote kimya? Kwa sababu ile akaunti ilikuwa ina trend sana na watu walikuwa wanaamini ni ya kwako. Na unakuta picha first sight. Kwa nini kwanza ulikaa kimya?
Kwa sababu sikuwa najua, sina Instagram, so sikuwa najua kinachoendelea. Nilikuwa busy tu na mambo mengine. Nimejua baada ya watu kukutana na mimi na kunielezea.
Lakini first sight picture mara nyingi zilikuwa zinatokea pale, unaona ni picha za kwako, alafu huwezi kuziona sehemu nyingine, lakini unaziona pale.
I don't know, maybe watu wanaonizunguka. Sometimes huwezi jua, lakini ukweli ni kwamba sio ya kwangu.
Sio ya kwako.
Yeah.
Ushahidi upo?
Wewe unataka ushahidi gani?
Password hujui?
Nope.
Kweli?
Mimi ningependa kujua kwa upande wa IRENE UWOYA kuhusu, tunajua kwamba aliwahi kuolewa ndoa ya Kiislamu na Dogojanja, lakini baada ya hapo tukasikia mmetengana.
Mkono, mkono, mkono.
Je, tungependa kujua kwamba kwa sasa hivi IRENE UWOYA amerudi kwenye dini yake ama bado anaendelea kule kule kwenye Uislamu baada ya kuolewa?
Yaani hilo swali nahisi ninalijibu hii ni mara sijui ya ngapi. Nimeshasema sikuwahi kuhama kwenye dini yangu wala sikuwahi kuongea kokote kwamba nimebadilisha dini.
Kwa hiyo ile tulivyokuwa tunaona kwamba ubani shehe amekuja amechoma hivi, ile ilikuwa ni nini?
Sikuwahi kubadilisha dini. That's it.
Tunataka tufahamu haya matatizo yalikuwaje mpaka sasa hivi tunaona unachechemea.
Nilipata shida like nilikuwa natembea so mguu kama uka nini ukageuka hivi uka twist kidogo. Yeah.
Ni wapi? Ni Dar es Salaam au ni Arusha?
Yeah, nyumbani kwangu.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Masaki.
Masaki.
Hujapigana kweli?
Ningepigana nisingeumia kwa sababu nikipigana siumiaga, naumia anayempiga, sio mimi.
Wewe si wewe kukimbia ulingo wewe.
Mimi.
Unaweza kweli ndondi wewe?
Sidhani kama kati yenu kuna mtu anaweza kanipiga hapa.
Haya.
Okay,
Oh yeah.
Shingo mbona imechakaa hivi? Hey, ziko mbili hizo. Game ilikuwa kali eh? Raundi ngapi unaenda? Ngoja ngoja
Mzee amekita
Wewe umekata bila
mchezo.
Ngoja ngoja.